Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi ni wiki 2 sasa hapa.
Eh.
Nilikuja hapa, magonjwa ilikuwa mkuu.
Ehe.
Mguu ilianza kukonjeka the year 2000, ilikuwa tu inaungua, lakini wakati wameniombea maneno ya miguu nimewacha sasa, iko sawa.
Simupigia Yesu makofi. Hiyo makofi ni chache jamani, vigele. Hiyo makofi ni chache. Nilikwambia hata kama Pastor Caleb ni kiboko cha wachawi, hata mimi pia ibadilika hapa.
Amen.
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 Hata mimi jina libadilike hapa hapa.
Sawa.
Amen.
Amen. Toka Bungoma, fanya kazi kwa Kenya National Union of Teachers, nasimamia Bungoma West Teachers kama burial and benevolent accountant.
Yes.
Kwa hivyo nimekaa sana na nilileta picha hapa, mtoto alitoweka, anasoma katika Bungoma DEB, grade 9, msichana. Mama yake alifariki the year 2023, kaniwachia, lakini mmoja akatoweka. Basi nikawaleta hapa picha, mchungaji akasema ako tu, na ilikuwa jana, nikakuja nikashinda hapa nikapata damu ya Yesu. Kufikia saa 9 wananipigia simu, mtoto amepatikana huko Mumias. Nikisema hivi Ministry of Education, kwa sababu nilikuwa nimepeana picha mpaka Vigilant House Nairobi, kwa sababu yeye ni mwanafunzi.
Eh.
Sasa polisi wako wanashughulika. Jana kijana mwenye alikuwa ameweka huyo mtoto,
Lakini si nilikwambia kuna mwanaume? Si nilikwambia kuna kijana? Na umempata, ni ukweli?
ukweli kabisa,
Nilikwambia ni kuna kijana amemweka. Kuna mtu aliona nikimwambia? Yes. Sasa ehe.
alipatikana na akachapa huyo mtoto, kifumbi ilitokea tu pale amemficha, na wakaanza kupikana.
Wenyewe tu.
Sasa alimkonga yeye, ako kwa St. Mary's Mumias kwa hospitali, na kijana alitoroka. Sasa kuna askari amenipigia ati wamemtrace, ako Busia, anataka kuruka border. Kwa hivyo Ministry for Education iko katika under search, mpate alafu afungwe.